Majina anaitwa Morris Makali, ni CEO wa King Moris TV. Nikukaribishe katika makala hii ili uweze kujifunza, kuelimika na kuburudika. Katika makala hizi utaweza kupata mambo ambayo haujawahi kuyasikia kokote: historia za zamani, makala za siasa, makala za burudani. Yote haya utayapata ndani ya King Moris TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel hii. Kaa nami katika makala hii ili uweze kujifunza mambo mengi. Amani iwe juu yenu. Asante. Kama wewe ni mpenzi wa movie na filamu mbalimbali, basi leo nitaenda kukusimulia movie hii ambayo inaitwa Criminal. Je, umeshawahi kuiona movie hii? Movie hii ina kisa kizuri sana. Criminal ni filamu nzuri sana, unaweza ukaitafuta na ukaiangalia, lakini nimekuandalia kidogo tu simulizi hii ili uweze kuona ubora wa filamu hii. Kama hauna movie ya kutazama hivi karibuni, nipe nafasi nikusimulie kuhusu movie hii ya Criminal. Baada ya hapo utaangalia, je, baada ya story hii filamu hii ni nzuri au la. Johnny Stroke ni kijana mdogo tu mtundu wa kompyuta, anaingia katika deep web ama dark web na kutengeneza programu ya ajabu sana. Dogo anaunda mfumo ambao unamwezesha mtu kucontrol sehemu nyeti ya silaha za Marekani, na alitengeneza ili ampatie mwanaharakati asiyeipenda serikali ya nchi hiyo, Bwana Heimdahl, Xavier Heimdahl. Baadaye dogo anafikiria kwa kina na kuona dunia inakwenda kuteseka sana, huku sababu ikiwa ni yeye ameamua kughairi mpango huo na kutoroka, lakini asingeweza kujificha kwa muda mrefu. Mtandao wa Xavier ulikuwa ni mkubwa, alihitaji kupata msaada kutoka upande mwingine. Ikabidi ajirekodi. Alirekodi video clip akilitaja jina lake kamili, akatambulisha jina analolitumia katika uhalifu wake wa mtandao, The Dutchman. Alisema wazi kuwa ameunda connection ya ajabu ambayo anaweza kuyafikia makombora yote ya jeshi la Marekani, anaweza kuyafikia na kuyalipua kokote pale, lakini akadai kuwa asingetaka afikie huko. Anachotaka ni apewe pesa taslim dola za Kimarekani milioni 10, apewe passport na ulinzi wa uhakika. Dogo alihitaji hivyo vyote kwa ajili ya kuanza upya maisha yake. Wanajeshi wa Marekani walipopokea taarifa hiyo kupitia CIA, wakaamua wajifanye wamekubali masharti yote ambayo kijana ameyazungumza, halafu wakikutana naye tu wamuue. Akatumwa agent. Huyu agent jina lake ni Bill Pope. Bill Pope alipinga mbinu ya kumuua kijana huyu na badala yake akapendekeza ajenge naye urafiki na waigize kumpatia kila kitu, halafu wamkamate. CIA watakubali. Na kweli bwana, hilo la kujenga urafiki lilitimia. Ajenti huyo wa CIA akapafahamu mpaka anapoishi kijana Stroke ama The Dutchman. Ikafika siku ya kumkamata sasa. Kumbe wakati yote hayo yanajiri, bwana Xavier na timu yake wanafuatilia vizuri na ukaribu mchakato huo. Kabla ya Agent Pope kuwafikia CIA kwa The Dutchman, wakamwai wao, wakambananisha, wakamhoji The Dutchman yuko wapi? Agent hakujibu lolote, wakamuua. CIA baada ya kumsaka mtu wao sana, wanakuja kupata taarifa kuwa ameuawa kimbembe. Watampata wapi tena huyu kijana wa kuitwa The Dutchman, ili hali walishafika hatua nzuri? Waanze upya? No, wafanye nini sasa? Unadhani ni nini kitaendelea? Kaa nami katika makala hii ili uweze kupata mkasa wa movie hii. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel hii ili uweze kupata makala nyingi. Haya, sasa tuendelee, twende kazi. Hii likawa ni dili nono kwa daktari. Daktari aliyekuwa amefanya utafiti wake kwa miaka 18 mfululizo, utafiti wa kuhamasisha kumbukumbu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kuhamasisha kumbukumbu za marehemu kwenda kwa mtu aliye hai. Utafiti huu haukuwahi kuufanyia kazi kwa binadamu zaidi ya panya tu, lakini hakukuwa na namna nyingine. CIA walikuwa tayari kuriski chochote ili mradi lengo lao litimie. Daktari kaulizwa anavyovihitaji, akataja vifaa, eneo la kufanyia upasuaji, timu yake na usaidizi wa mtu wa kupokea hiyo kumbukumbu ya ajenti aliyefariki. Swali, ni nani mtu huyo wa kupokea kumbukumbu za marehemu? Dokta akampendekeza Jericho Stewart. Huyu jamaa ni jambazi kufa, ni kama nusu mtu nusu mnyama. Inasemekana hana hisia, yani haogopi, hana huruma, wala hajawahi kuhisi huzuni. Huyu jamaa nusu ya maisha yake amepotezea gerezani. Kuua kwake ni kama kukohoa tu, popote pale anafanya kitendo hicho bila kujali yeyote yule. Kwa nini Jericho? Ni kutokana na sababu za kibiolojia. Huyu jamaa inasemekana tangu akiwa kijana mdogo alipata tatizo ambalo lilifanya ukuaji wake wa ubongo wa mbele kusimama. Cerebrum ama sehemu ya mbele ya ubongo inahusika na hisia pamoja na matendo. Matendo ambayo ni mbalimbali ya hiari yanayomfanya binadamu kuwa mtu. Wengi wanaopata tatizo hilo wanakuwa kama wanyama na ukuaji wao huwa ni wa taabu sana na huwa wanafariki. Ama ukimkuta mtu mzima kwa kuwa amekosa ule utu, basi anakuwa ni mhalifu wa kutupa kama alivyo Jericho. Operesheni hii ya kuhamisha kumbukumbu ikamtaka mtu wa aina hiyo, ikataka mtu ambaye ubongo wake wa mbele umesimama kukua, kisha anaingiziwa kumbukumbu na taarifa za mtu mwingine kwa mtindo wa mionzi. Hilo lilitiki kwa Jericho. Walimtoa gerezani na kumfanyia upasuaji. Akaamka huku kichwa kikiwa kinamuuma mno. Kuna picha alizokuwa au ambazo zilikuwa hazieleweki zikawa zinapita katika ubongo wake. Hata walipomuuliza punde tu baada ya kuzinduka alishindwa kujibu. Polisi wakahisi operation imefeli, wakaona arudishwe tu gerezani. Ni katika huku kurudishwa, Jericho alifanya makeke yake. Aliwaua askari wote kisha akachoma gari. Alichoma gari kwa kumuongezea mtu mwingine aliyemuua. Lengo wakija wakute kuwa na ajali na wote walikuwemo wamefariki. Na kweli bwana, polisi walivyofika walihisi kuwa ni ajali, wamempoteza maafisa wao na mtuhumiwa wao mmoja, wala hawakuzingatia tena lile la kuhamasishwa au kuhamishwa kumbukumbu. Walishamsamehe na kuhitimisha kuwa jaribio limefeli. Endelea kukaa nami katika movie hii ili uweze kupata mambo mengi zaidi. Jericho akazama mtaani, fujo zinahamia kwenye mitaa. Katikati ya fujo hizo, kumbukumbu zinamjia kuwa kuna begi la pesa alipewa na amelihifadhi mahali. Kumbuka sio kumbukumbu zake hizo, ni za marehemu. Yeye zinamjia tu kwa kuwa kahamasishwa. Akaanza harakati za kuisaka hizo pesa. Katika harakati hizo, polisi wanagundua kuwa Jericho wala hakufa katika ile ajali, na mpaka wakati huo kumbukumbu walizomuingizia zimeanza kufanya kazi. Wakaanza kumsaka ili waweze kukamilisha zoezi lao. Hapo hapo Bwana Xavier na timu yake Nao wanatambua jambo hilo, nao pia wanaingia kumsaka. Makundi yote hayo yanazama kumsaka jambazi lililovurugwa na limevurugika. Sio hivyo tu, na hapo alishaingiziwa kumbukumbu za ajenti mzuri wa CIA kichwani. Haitoshi, kumbukumbu hizo zikawa zimeingia na baadhi ya ujuzi pamoja na hisia za askari huyo. Bwana yeye mwenyewe Jericho anakwambia hataki kujua umemfanyia nini kichwani kwake, hataki kujua na ana nini. Yeye anachoelewa ni jambo moja tu, ukimuuliza vibaya yeye anakuumiza vibaya zaidi. Hakika movie ni kali sana, usiache kuitafuta kupata mkasa huu. Asante sana kukaa nami katika makala hii. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe ili uweze kupata makala nyingi. Asante.